Bismillahi rahmani rahim. Ukiwa unaota ndoto mbaya au ni msahaulifu. Assalamu alaikum mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii. Amali hii ni kwa wale ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya kusahau sana au wanakabiliwa na ndoto zisizo za kawaida na za fadhaa. Pia kazi hii au amali hii ni amali ambayo imesisitizwa kuifanya wakati unatokewa na hali hizo. Unashauriwa pia kuitumia kama ambavyo tutakavyokuelekeza. Unachotakiwa ni kwamba kama ndiyo mara yako ya kwanza katika chaneli yetu hii, basi usisahau kusubscribe na kushare kwa wengine ili na wao wapate manufaa na faida ya masomo yetu haya, kwani kufanya hivyo utakuwa umetunga mkono kuendeleza kazi zetu. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kwamba utasomea sukari Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 9. Sukari hiyo utatumia kunywa kila siku katika chai. Namba 2, utachanganya sukari hiyo na mzizi au unga wa mnazi pori na magome yake. Vile vile utatumia unga wa mshindwi katika sukari hiyo kama ambavyo tulivyokuelekeza. Vile vile utakuwa unakunywa kwenye chai au kwenye uji. Mpendwa wetu, tumia dawa hiyo au sukari hiyo kila wakati kwenye chai na uji kama ilivyoelekezwa hapo juu. Insha Allah utaona mabadiliko makubwa sana. Na kwa wale wenye watoto wanaosoma, vile vile kwa kuongeza nishati ya akili yao katika masomo yao, pia inafaa sana kutumia dawa hiyo au maelekezo hayo hapo juu. Isipokuwa ipo dawa maalumu insha Allah kwa wakati wake tutaiwasilisha kwenu wapendwa wetu insha Allah, namna ya kuongeza nishati ya akili ya mtoto anayetakiwa kupasi katika masomo yake na kuongeza uchangamfu katika usomaji wake. Basi insha Allah itakujia muda si mrefu, na nishie hapa kwa kusema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.